Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Katika darsa iliyopita katika kitabu Kashfu Shubuhat tulisoma na kuona shubha ambazo anazitoa kufar au shirikina wakitetea hoja zao ya kwamba wao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hoja iliyopita, miongoni mwa shubha walizonazo washirikina kwa kwamba wao wanasema ya kwamba hawaabudu masanamu, wao hawaabudu masanamu, na aya zilizokuja kuwakufurisha ni wale wanaoabudu masanamu. Sasa washirikina hao wanaokwenda kwenye mizimu na kwenye makaburi wanasema sisi hatuabudu masanamu, kwa msitupe sisi aya za wanaoabudu masanamu mkatupa sisi. Ikajibu la hoja kama hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wakati anamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wakiabudu masanamu, aliwakuta watu wakiabudu malaika, aliwakuta watu wakiabudu manabii, aliwakuta watu wakiabudu watu wema. Hawa wote aliwakuta Rasul alayhi salatu wassalam, faqatalahum jami'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigana nao wote, walam yufarriq bainahum, wala mtume hajawafarakanisha baina yao, ya kwamba kwa kuwa nyinyi mko hivi basi hawa wanaoabudu watu wema au wanaoomba watu wema hawa itakuwa wana jambo lao khas, na hawa wanaoabudu masanamu basi ndio jambo lao lingine. Bal Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Mtume Muhammad awapige wote, na ule ukafiri ukawaenea wote, wanaoabudia wema na wanaoabudia waovu na wanaoabudia masanamu na wanaoabudia makaburi, ikawa si hoja. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atamwambia Isa alayhi salam, أأنت قلت للناس إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي إنك أنت علام الغيوب. Allah atamwambia Isa siku ya Kiyama alayhi salam, wewe uliwaambia watu wakufanya wewe na Mola mama yako kuwa ni miungu wawili kinyume na Allah. Isa atasema mtakasifu wa makosa ni wako, si kwa mimi ni mwenye kulifanya hilo. Ikiwa kweli nimelifanya, wewe wajua, na wewe wajua aliyomo katika nafsi yangu, na mimi sijui yale yaliyomo katika nafsi yako. Haikuwa hakika wewe mjuzi wa mambo ya ghaibu. Kwa hiyo shubha hii si shubha, imetanguliwa kwa namna kama hiyo na njia kama hizo. Fa in qal, atakaposema sasa al-kuffar, wale makafiri, yuriduna minhum, ndio makusudio hapa, makusudio ni makafiri.
Al-kuffar wal makafiri yuriduna minhum, ndio makusudio, ndio wanakusudiwa, wanataka kutoka kwao. Wa ana ashhadu, na mimi nashuhudia, anna Allah, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala an-nafi'u ad-dar, Allah ndiye mwenye kuleta manufaa. Mshirikina wasema hivi. Hawa makusudi yao ni washirikina, sio mimi. Mimi sio mshirikina, kwa sababu mimi nashuhudia Allah ndiye mwenye kuleta manufaa na Allah ndiye mwenye kuleta madhara. Wala uridu, na mimi sihitaji, illa minhu, sikusudii isipokuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sikusudii isipokuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hivyo mshirikina. Wasalihun, na watu wema, laisa lahum min al-amri shay, hawana jambo la kubadilisha chochote. Wala lakini aqsudu, mimi nakusudia kwenye kuwaomba watu wema watuombee huko. Arju min Allahi shafa'atahu, natarajia kwa Allah uombezi wao. Mimi naitakidi hawawezi kufanya kitu wala hawana uwezo wa kufanya chochote, lakini natarajia kwa wao wanaweza kutuombea. Kwa baadhi ya washirikina wana itikadi kama hizi, twaenda kwenye makaburi sisi twaomba, lakini twaitakidi ya kwamba hapa makaburini, hao yale kaburini hawezi kuleta manufaa wala madhara, lakini tukusudia atuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huenda wapo wanapatikana washirikina hivi sasa wanaoitakidi ya kwamba wale walioko kwenye makaburi wana uwezo wa kudhuru na kunufaisha. Wapo wanaitakidi, lakini wapo wanaitakidi ya kwamba hawanufaishi wala hawadhuru, isipokuwa wao wanataka uombezi, waombewe, wakiitakidi kwamba wale wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Faljawab, jawabu la kuwajibu watu kama hawa, anna hadha qawlu kuffar, anna hadha qawlu al-kuffar, hii ni kauli, haya maneno ni makafiri. Maneno kama haya ukisema wewe Muislamu maneno kama haya, ujue maneno haya ni maneno ya makafiri, sawa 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 kwa sawa sawa kwa sawa. Waqra alayhi qawlu Allah ta'ala, kisha msomee kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha maneno haya ni maneno ya makafiri. Ukiitakidi hivi na ukifanya hivi wewe utakufuru. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Az-Zumar anasema, walladhina ittakhadhu min duni Allah min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Allah anasema, na wale ambao wamefanya kinyume cha Allah min dunihi awliya, na wale ambao wamefanya kinyume cha Allah mola mwingine, kipenzi mwingine, wao wanasemaje? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, hatuwaabudu hao isipokuwa tukurubishe kwa Allah, kutukurubisha. Wale kufar ndio itikadi yao. Hii ni itikadi ya makafiri. Sasa wewe Muislamu kwa itikadi kama hii, wewe unaitakiwa waitakidi itikadi ya makafiri, watakuwa ubadilishe si sawa sawa itikadi hiyo, kwa sababu walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, ni wale ambao wamefanya kinyume cha Allah Mungu mwingine, Mola mwingine. Allah wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, wanasema hatuwaabudu wao isipokuwa watukurubishe kwa Allah, kutukurubisha. Pamoja wao hawataki watu hawaabudu wao wanachokitaka wawaombee kwa Allah ili wawe karibu. Pamoja na msaada huu wanaotaka, Allah ameita hawa kuwa wamefanya kinyume cha Allah Mungu mwingine. Kwa hiyo hata kama kukusudia hukuitakidi kwa yule ni Mungu, lakini hukumu hiyo mbele za Allah wewe umefanya kinyume na Allah mola mwingine. Ndio maana Allah akasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamefanya kinyume cha Allah Mungu mwingine.
Kilichowafanya wakafanya kinyume na Allah mola mwingine kitu gani? Wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, hatuwaabudu wao isipokuwa watukurubishe kwa Allah, kutukurubisha. Kosa ambalo limewafanya wao wakafanya kinyume cha Allah, hilo mfumo wao na itikadi zao ziliwapelekea wakafanya kinyume na Allah mola mwingine, ni kuwa wao kufanya kwa asiyekuwa Allah wajikurubishe kwa Allah, wakafanya wale wafu, wakafanya ile mizimu, watu wema waliokufa ni kama wale watu wa Nuh alayhi salam. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala umsomee aya nyingine mshirikina mwenye itikadi kama hii, wayaquluna, wanasema haula shufa'auna 'inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele za Allah. Sasa jibu lake ni hili kwamba pamoja na kuitakidi hivyo, kwaona wewe ni nia njema, wanaitakidi hivyo ya kwamba sisi wale hatuwaabudu na tuitakidi kwamba wale hawanufaishi wala hawadhuru, lakini tunataka sisi wale watuombeza mbele za Allah. Kufanya kama hivi na kuitakidi kama hivi ni kufanya kinyume cha Allah mola mwingine, yule umemfanya Mungu mwingine kitendo kama hicho ulichokifanya. واعلم نجوى أن هذه الشبه الثلاث، ya kwamba anna hadhihi shubha thalath, ya kwamba shubha hizi tatu hiya akbar ma indahum, ndiyo kubwa ambazo wao wanayo. Fa idha arafta shubha tatu, shubha ya kwanza kufaru wanasema annana la na'budu al-asnam innana na'budu al-awliya. Shubha ya kwanza wao wanasema hawaabudu masanamu, wao wanaabudu watu wema. Jambo hili tukalijibu majibu yake. Shubha ya pili, annana ma abadnahum, sisi hatukuwaomba hatukuwaabudu wao, liyanfauna au yadhuruna, ili watunufaishe au watudhuru. Fa inna an-naf'a wad-darar, hakika manufaa na madhara, biyadillahi azza wa jalla, yako katika mikono wa Allah azza wa jalla. Walakin tumefanya haya liyuqarribuna ila Allah zulfa, ili watukurubishe kwa Allah kutukurubisha. Fanahnu qasadna shafa'atahum bidhalik, na sisi tumekusudia uombezi wao kwa hilo. Yani makusudio, nahnu la nushriku billahi azza wa jalla, sisi hatumshirikishi Allah azza wa jalla. Hizi ni shubha tatu za washirikina na zote tumezipa majibu na tumezijibu. Na Sheikh akasema wa'lam, najua anna hadhihi shubha, hizi shubha tatu thalatha, hiya akbar ma indahum, ndio shubha kubwa ambazo wao wanazo. فإذا عرفت أن الله وضحها لنا في كتابه، utakapojua ya kwamba Allah ametuwekea wazi kwa kitabu chake, wafahimtaha fahman jayida, ukazifahamu shubha hizi ufahamu uliokuwa mzuri, fama ba'daha aisaru minha, yaliyokuwa baada ya hapa ni mepesi. Shubha nyingine basi nyepesi. Ukishazijua shubha hizi na majibu yake, basi shubha nyingine zitakuwa ni nyepesi wewe kuzijibu. Tuishi hapa, tujaendelea na shubha hii ya masala ya shafaa na shubha nyingine. Wana hizi ni shubha tatu ambazo tayari moja tumeitolea majibu leo hii na nyingine tumezitolea majibu katika darasa zilizopita. Tutaendelea shubha nyingine kwamba wao wanasemaje, ana la a'budu illa Allah. Washirikina wanasema wao hawaabudu isipokuwa Allah. Wa hadha al-iltija' ila salihin, na sisi kuelekea hawa na huku kuelekea watu wema, wa duauhum, na kuomba wao, laisa biibada, si ibada kwetu sisi. Huu ndio msimamo wao. Kwa msituingize huku, sisi hatuwaabudu wao. Kuelekea watu wema Si ibada, pengine ni ada. Sawa, wao wanasema hivyo, lakini sisi tumwabudu Allah peke yake. Haya mambo ya matambiko na mambo yetu tunayofanya na maziara tunayofanya, hizi ni ada zetu, hizi sio ibada. Nasema hivyo. Sasa ina majawabu yake. Sheikh hapa ametoa majawabu yake na maajabu yake, insha Allah yapo tutakuja kuyaona kesho.